Baada ya rais wa Burkina Faso kuingia madarakani, tayari serikali ya Burkina Faso imeidhinisha mswada wa kuwatuma wanajeshi wake nchini Niger kwa ajili ya kupigana ama kuokoa nchi ya Niger katika changamoto ambayo iko nayo. Tayari serikali ya Burkina Faso imeidhinisha mswada huo ambao unaruhusu wanajeshi wake kutumwa kwenda nchi ya jirani ya Niger ambayo inakabiliwa na tishio la kuvamiwa na wanajeshi wa ukanda wa ECOWAS ili kurejesha utawala wa kiraia baada ya mapinduzi ya mwezi Julai. Mswada huo uliidhinishwa kwenye kikao cha baraza la mawaziri cha utawala wa kijeshi siku ya Alhamis Agasti 31. Licha ya kuidhinishwa kwa waziri wa ulinzi Kassoum Coulibaly, hajaweka bayana undani wa mswada huo, lakini amesema tishio lolote la kiusalama katika nchi jirani ya Niger linaathiri usalama wa Burkina Faso. Mswada huo sasa unasubiri kujadiliwa na kupitishwa hivi karibuni katika bunge la mpito. Kiongozi wa utawala wa kijeshi nchini Niger, Jenerali Abdurahimani Tiani, amesema juma lililopita alisaini hati ya kuruhusu mataifa jirani kutoa msaada wa kijeshi iwapo ECOWAS itafanya kweli tishio la kutumia wanajeshi kushinikiza kurejeshwa madarakani rais aliyepinduliwa Mohamed Bazoum mnamo Julai 26. Baada ya mapinduzi, jeshi la Niger liliungwa mkono na nchi jirani za Mali na Burkina Faso, ambapo marais wake pia walipinduliwa kwa madai kuwa walifeli kukabiliana na wanajihadi ambao wamedumisha usalama katika eneo la Sahel. Lakini baada ya kiongozi huyu Ibrahim Traore kuingia madarakani, anaonekana kuwa ni rais mwenye ujasiri na kutoa hotuba yake pasipo kuzingatia matamshi, bali hotuba yake anaitoa kutokea mdomoni. Rais wa mpito huyu, moja ya hotuba zake alihutubia wananchi wake kwa kutumia mdomo bila maandishi. Kulingana na Kapteni Ibrahim, vikosi vya jeshi lake la Burkina Faso havikabiliwi na vita visivyo vya kawaida, lakini vinakabiliwa na jeshi lililojipanga vyema. Malengo yetu ni kurejesha maeneo yanayokabiliwa kwenye himaya yetu, kuwapumzisha wananchi wake wote wanaoteseka na kukuza maendeleo, amekumbusha rais huyo wa mpito. Rais huyo wa mpito Ibrahim Traore amehakikisha kwamba ataweka ahadi zote zilizotolewa mbele ya marafiki na washirika wote wa Burkina Faso, na amesema hakuna hasara kubwa itakayotokea kwa kuiondoa Burkina Faso katika hali hii. Dira yetu itakuwa watu daima kwa taifa langu, nitapigana hadi pumzi ya mwisho, anasema. Moja ya maneno ambayo amependa kuyatumia Rais Ibrahim Traore ni pamoja na hili neno la nitapigana hadi pumzi ya mwisho. Tunafahamu Ibrahim Traore amefanya mapinduzi ya kijeshi baada ya kumpindua Rais Bazoum, na sasa hivi yeye ndo anashikilia dola ya Burkina Faso. Endelea kufuatilia Wananchi TV, mimi naitwa Baraka Friday.